Mheshimiwa Rais wetu, nimekusikiliza zaidi ya mara 20. Mheshimiwa Rais, wewe ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Mudi yako kwenye public, kauli yako kwenye public na kwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama ina maana kubwa sana juu ya maisha ya watu na maisha ya wanasiasa na harakati wote. Mheshimiwa Rais, nimekusikia unasema ya kwamba kuna wengine mliwaruhusu wakarejea nchini, walikuwa wameshakimbia nchi, lakini ukawaruhusu wakaja, lakini unaona wameota mkia. Mheshimiwa, watu uliowaruhusu kurudi nchini kama wapo, mimi ni miongoni mwao. Mheshimiwa Rais, nilifikiri jambo la msingi sana kwako ingekuwa ni pride kwamba watu waliokimbia nchi walipata confidence ya kurudi nyumbani. Mheshimiwa Rais, mtu kukimbia nyumbani kwao, kuacha baba yake, mama yake, rafiki zake, ndugu zake, mji wake, koligi zake, ni jambo gumu sana. Naomba Mungu asitokee mtu yoyote mwingine akapita maisha ambayo mimi nimepita na familia yangu. Wakati nakimbia nchi hii, sikuwa nakimbia njaa, ila nilimwacha baba yangu na mama yangu, liacha ndugu zangu, marafiki zangu, liacha miji yangu. Nakimbia kuuawa, nakimbia mateso. Niliwatoa watoto shule, nilikuwa naenda mbele. Nilimwambia mke wangu tu, twende tutakutana na Mungu mbele. Mheshimiwa Rais, wakati nakimbia nchi, huku nyuma lishakoswa mambo mengi, kuuawa zaidi ya mara tatu, kutekwa Makuyuni. Bahati nzuri, Mungu mkubwa, wale watekaji hawakufanikiwa kuniua. Lakini polisi waliua katika ile tukio kijana wa bodaboda ambao walisema walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inataka kuniteka mimi. Ulikuwa ni uongo. Kijana wa watu, innocent guy, alipoteza maisha kwa ajili ya kufanya camouflage. Shafukuzwa mara nyingi sana nikija nyumbani kwangu. Mheshimiwa Rais, kabla sijakimbia nilitekwa, kapelekwa Kibaha porini, na ilikuwa kuna oda ya kuwa assassinated. Mungu akanisaidia, baadaye niliamua kukimbia nchi. Mheshimiwa Rais, unaposema kwamba tumeota mkia na kwamba sheria zile zile zilizofanya tupitie mateso yale, matatizo yale bado zipo, hukustahili hata kuwa na kumbukumbu ya maneno magumu na ya kuvunja moyo kama amiri jeshi mkuu kama hayo. Ni maneno magumu, ni maneno mabaya yanayofanya maisha yanapoteza testi. Kati nimekimbia, Mheshimiwa Rais, mamangu alianza kuumwa, mpaka leo anatumia dawa za pressure. Mimi mwenyewe niliumwa sana, nilifika boda ya magonjwa yote sugu kwa sababu ya stress, ya mawazo, ya jinsi ambavyo nilikuwa nikiwaza nyumbani, wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Mheshimiwa Rais, tuna matukio mengi ambayo yalifanya tusiwe na garantia ya kutokuchukua riski ya kukimbia. Nimezika marafiki zangu wengi, nimemzika my homeboy Mawazo, nimempoteza my homeboy Ben Sanane, sijui aliko. Nimemuuguza Lissu hospitalini miezi 4. Nimepelekea dawa marafiki zangu wengi mahospitalini. Kwa Mheshimiwa Rais, unaposema utaturudisha kule tulipokuwa, kwako inaweza ikawa ni kauli nyepesi, kwa sababu wewe unalindwa, watoto wako wanalindwa, wewe unatembea na magari ya ulinzi, lakini kwetu sisi ambao tume go through this fire ni maneno magumu sana, yanaweza kukufanya ukaogopa hata kuingia bafuni kwako, nyumbani kwako.
Ni favor gani Mheshimiwa Rais ulitupa sisi kurudi nyumbani kwetu? Mlitakiwa muone aibu kama Chama cha Mapinduzi kwamba mliimplement policy na siasa za kibabe, siasa za kuumiza watu mpaka watu wakaona nyumbani kwao kufai. Sio sifa na haikupaswa kuwa kumbukumbu kabisa kwamba tutarudi kule. Kwani Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa tumekosea nini? Mheshimiwa Lissu alikosea nini akapigwa risasi? Kwa sababu kama alikuwa na makosa ya kupigwa risasi, maana yake alikuwa na makosa ya kumfunga mahakamani. Kwa nini alihukumiwa mitaani akapigwa risasi? Na mpaka leo wauaji hawajakamatwa. Mawazo aliuawa, Ben Saanane kapotea. Leo sisi tunalia. My colleague, my brother Med Ali Kibao amechukuliwa kwenye basi, anaenda anauawa. Mheshimiwa Rais, tukilia kwa uchungu nasema hatuna adabu. Rais wa nchi, a chief comforter, wadogo zangu, my boys, tumewamenta kuingia kwenye siasa, Soka na wenzake, hawa vijana wote wako below 30 maybe. Huyu Soka ni yatima, amelelewa na babu yake, hana baba wala mama. Is trying to be aggressive kwenye maisha haya, kuwa mwanaharakati kwa ajili ya maisha ya watu wengine, taifa liwe bora na salama. Haonekani huyu kijana, kapigiwa simu, kaitwa polisi, njoo chukua pikipiki yako, mpaka leo haonekani. Hawa ni vijana wetu, ni washikaji zetu, ni marafiki zetu. Mheshimiwa Rais, hawaonekani. Takuwa muungwana kiasi gani ama nitapretend kwa kiasi gani? Hata kama basi ulinipa favor ya kurudi nyumbani kuwa na wazazi wangu, napaswa kupretend kwa kiwango gani? Kuwa muungwana kwa kiwango gani? Kwamba rafiki zangu wanauawa, rafiki zangu wanapotea, wanatekwa, alafu mimi I cannot make noise. Takuwa muungwana kwa kiasi gani? Mheshimiwa Rais, unataka vijana wa aina hiyo katika nchi yako? Unataka wanaume na wanawake wa aina hiyo katika nchi yako? Kwamba ndugu zao wanaweza wakatekwa, rafiki zao wanaweza wakauawa, alafu wakipiga kelele wanaambiwa kwamba wameota mikia. Mheshimiwa Rais, kama nimeota mkia kwa ajili ya kumwomboleza marafiki zangu, huo mkia uongezeke Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mweke mwanao Abduli katika nafasi ya Soka ama nafasi ya Medi Ali Kibao, kwamba Abduli haonekani, Abduli amepotea, alafu sisi tunapiga wakati huo Ashumu mwenyekiti Mbowe ni rais, wewe haupo Mheshimiwa Rais, umeshastaafu. Anything can happen Mheshimiwa Rais, mambo yanabadilika Mheshimiwa Rais. Haukuwa rais wewe, ulikuwa makamu wa rais, leo ni rais Mheshimiwa Rais. Ashumu kesho imebadilika, mjukuu wako ama Mchengerwa anatekwa, alafu mimi napiga kelele Mchengerwa arudishwe, alafu akatuo Mbowe ni rais. Mbowe anasema mimi nimeota mkia. Hivi huwa mnavaa viatu vyetu, mnavaa viatu vya hizi familia, mnavaa viatu vyetu na viatu vya hii familia kweli jamani? Kiburi chetu ni nini ya kwamba mpaka inasainiwa open check ya maisha yetu? Tumefanya nini kwamba tutaona marafiki zangu, nitaona ndugu zangu wanaumizwa, wanatekwa, nikae kimya? Mheshimiwa Rais, hata kama ungekuwa wewe ni mama yangu mdogo bado ningepiga kelele. Hata kama ungekuwa wewe ni anti yangu bado ningepiga kelele. Hakuna mahusiano mimi naweza nikawa na mtu yoyote alafu mahusiano hayo, alafu mtu huyo mahusiano hayo yakazuia mimi kusema juu ya damu zinazomwagika. Nitakuwa na share blood. Ninaona mambo haya yanatokea na nimechagua wito huu Mheshimiwa Rais. Nikiweza kutoka katika wito huu kesho natoka kama nitapata amani. Mheshimiwa Rais, assume ni mtoto wako amepotea. Lakini Mheshimiwa Rais, tunalinganishaje vifo? Wewe kama commander in chief, kama comforter mkuu wa nchi, kifo cha mtu yoyote anayekufa hata na ugonjwa unaotibika kinapaswa kuhuzunisha, kinapaswa kutesa moyo wako. Mtu hatakiwi kufa bila sababu ya msingi. Hata maradhi yanaua watu mahospitalini ambayo yanatibika.
Bado hatujafanya vizuri kama serikali na kama nchi. Binadamu anapimwaje? Hakuna binadamu ana thamani. Hakuna kilomita za lami ama urefu wa SGR ambao una thamani ya mtu mmoja. Sasa leo sisi tunaopiga kelele, tunaotaka kuomboleza kwa sauti. Mheshimiwa Rais, unasema sisi tumeota mikia na zile sheria bado zipo. Umetoa open check kwa polisi, umetoa open check kwa usalama wa taifa. Tutaanza kuumizwa tena, tutaanza kuteswa tena. Nisingependa kurudi nilipokuwa kabisa. Ni kumbukumbu na kumbukumbu mbaya sana. Nisingependa kuona kabisa naenda napita kwenye hiyo process. If you can give me that favor, I will appreciate. Lakini Mheshimiwa Rais, kama kuomboleza juu ya rafiki zangu ambao hawaonekani kutanisababisha kupita kwenye hizo process za mateso tena, naona sina uchaguzi mkubwa. Naumia kwamba I'll go through that hardship. Lakini Mheshimiwa Rais, namjua Mungu ninayemwamini. Najua mipango mibaya inayopangwa, naona kwenye mitandao, naona kila siku zikitolewa listi za watu wanaotakiwa kuuawa, mimi nipo na sipuuzi hata kidogo, lakini na mipaka ya kujilinda, kwa sababu mimi sio rais wa nchi, mimi sio waziri mkuu, ila namjua Mungu ninayemwamini. Ninamjua Mungu ninayemwamini ya kwamba atanilinda, ataniprotect na atawapa familia yangu tumaini. Mheshimiwa Rais, umeumiza nchi kwa maneno yako. Kipekee umeniumiza sana kwa maneno yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hatujaota mikia, tumefiwa, tunaomboleza. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, wadogo zetu hawaonekani. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, Medi kauawa, akachukuliwa kwenye basi ameuawa Alikibao. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, jana Boniface Jacob alikuwa meya wetu wa Ubungo, amechukuliwa kwa nguvu mpaka kachaniwa nguo hotelini, bebwa uchi wa mzoba mzoba. Hii hali hamjawahi kuipitia nyinyi Mheshimiwa Rais, na najua unafahamu tulikotoka ni kubaya. Nikukumbushe tulikotoka. Tulikotoka wewe ukuwa rais, ulikuwa makamu wa rais. Tulikotoka unafahamu hali ilivyokuwa nchi na ulivyoingia kuchaguliwa kuwa rais, kuapishwa kuwa rais baada ya Magufuli kufariki. Ulisema maneno haya Mheshimiwa Rais. Ulisema kamwe tusirudi kule tulikokuwa. Mheshimiwa Rais, unataka kurudi kule tulikokuwa kwenye matatizo yote niliyosema? Kwa sababu gani Mheshimiwa Rais? Hii power itadumu mpaka lini Mheshimiwa Rais? Yuko wapi Farao? Yuko wapi Hitler? Yuko wapi Benjamin Mkapa? Yuko wapi Nyerere? Yuko wapi Magufuli? Tukirudi kule tulikokuwa Mheshimiwa Rais, maana yake tutatenda zile dhambi ambazo zilitendwa kule tulikokuwa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Na kuombea maisha marefu Mheshimiwa Rais, lakini tukirudi kule tulikokuwa na mshahara wa dhambi ni mauti, Mheshimiwa Rais, unatafuta nini? Mheshimiwa Rais, ogopa sana ukiwa na jamii ambayo inapotaka kulia inazuia kulia. Mheshimiwa Rais, mnatupiga, mnatufinya, alafu tunalia, mnatuhukumu kwa nini tunalia? Ukatili wa aina gani huu? Ukatili wa aina gani huu? Na uhakika unaletewa taarifa nyingi za uongo Mheshimiwa Rais, nyingi sana za uongo Mheshimiwa Rais. Na kama naofanya maombi kwa Mungu, ni Mungu akupe uwezo wa kuzichuja taarifa unazopokea. Nimekusikia vile vile Mheshimiwa Rais unasema kuna kikao kilifanyika Arusha huko Ngulelo. Mheshimiwa Rais, Ngulelo ni mahali iko ofisi yetu ya chama ya kanda. Sijaenda kwenye ofisi hiyo takriban miezi 6. Zaidi ya miezi 6. Ofisi yetu ilichomwa moto wakati wa uchaguzi na iko kwenye ukarabati. Na mheshimiwa, ulivyosema kwa inuendo, wewe ni amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais. Kama kuna kikao kinakaa kinapanga kuumiza nchi na polisi wanajua, intelligence inajua, watu ni criminal, kwa nini hawawe arrested? Lakini Mheshimiwa Rais, hatari yake nini? Baada ya kauli yako hiyo, watumishi wako watajiongeza kwa mudi yako, vyombo vya ulinzi na usalama vitajiongeza kwenye mudi yako, vitaona kama wao wanajua, wewe unajua, mbona wao hawaakti? Mheshimiwa Rais, tutauawa.
Kwa kauli yako watu wetu watateswa kwa kauli ambayo sio kweli. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Rais, ninamjua Mungu na naogopa viapo. Kila tunapokutana ama tunapokutana chama chetu tunapanga kuiondoa CCM madarakani kwa njia halali kabisa. Kila napokutana ama tunapokutana marafiki zetu tunapanga kuiondoa CCM madarakani kwa njia halali, lakini hakuna kikao kimefanyika Septemba 11. Uliposema Ngulelo, Mheshimiwa Rais, ulikuwa unapeleka mesa ofisi ya chama iliyoko Ngulelo, ni ofisi ya kanda. Unawaambia nini watu wako wa vyombo vya ulinzi na usalama? Mimi ni mwenyekiti wa kanda na wasiwasi ya kwamba mimi ndio niliorganize ama nani aliorganize. Sasa kwa vile umesema kwa mafumbo, wao wataka kuthibitisha. Mheshimiwa Rais, usipokuwa makini kuna watu watauawa innocent blood, kwa sababu kuna watu watataka kuifanya mudi ya rais kuwa nzuri. Ni muhimu sana Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana ukipokea taarifa umwombe Mungu uzijue na uzichunguze taarifa. Mheshimiwa Rais, hali ni mbaya sana na ni kama umetoa open check kwa polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Uliposema tu tunaweza tukarudi kule, nafahamu Mheshimiwa Rais, nimesema naona kwenye mitandao, naona watu credible wanaandika, napokea taarifa na mimi kwamba nipo kwenye listi ya kuuawa. Mheshimiwa Rais, mimi ngoja ni ugaranti umma na nimseme mbele ya umma, na Mungu wasikie na Mungu awe nguzo yangu. Mungu wangu, kama adui yangu ni rais, mlinzi wangu ni wewe. Kama adui yangu ni rais, mlinzi wangu Mungu ni wewe. Sina namna na sina mpango wa kukimbia tena, Mheshimiwa Rais. Ile moja nafikiri ilikuwa inatosha. I'm not a criminal, Madam President. Kama ulitupa favor ya kurudi nyumbani kwetu na unatangaza hadharani kwamba sisi kurudi nyumbani vilikuwa vituo vya babu zetu na bibi zetu ni favor, kwamba sisi kurudi nyumbani kuona rafiki zetu ni favor, na kushukuru sana kwa hiyo favor, lakini nafikiri ni kitu ambacho kingebariki nafsi yako kwamba angalau katika utawala wako watu walifeel confidence ya kuishi maisha salama. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, tunaomboleza, tunaumia, tuna wasiwasi, tuna wasiwasi mpaka kuna saa tunasahau hata kusali. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, tafuta njia ya kurekebisha kauli yako, tafuta njia ya kurekebisha kauli yako na watu wako wajue ulikosea. Vinginevyo Mheshimiwa Rais, umefungua mlango wa watu kuteswa kuliko kipindi chochote. Mheshimiwa Rais, unasikia unasema kwamba hata huko nje mbona watu wanakufa. Hatuwezi kujikompea kwa vifo, tunajikompea kwa maendeleo. Tunatakiwa tuwe the best. Kama ambavyo nimesema, hata mtu mmoja asife kama ana sababu ya kufa. Mheshimiwa Rais, ninasikitika sana ya kwamba ume open a blank check kwa watu wabaya, na watu wataumizwa sana, watu watateswa sana. Na kuomba sana, tafuta namna uitafakari hotuba yako tena, uisikilize, uone mlango uliofungulia wahalifu. Polisi hakuna malaika, jeshini hakuna malaika, usalama wa taifa hakuna malaika. Huku duniani hawaishi malaika, wanaishi binadamu. Watu wanaweza wakawa nyama, wakafanya vitu vya kinyama. Tunafahamu kuna matangazo mengi yametoka. Nafahamu mimi kuna maelekezo yametoka juu yangu. Ile uliposema tu kwamba Hao wengine wameota mikia. Yale Mheshimiwa Rais ni instruction, ile ni instruction. Ile ni instruction Mheshimiwa Rais. Umetoa instruction ya Arusha. Umetoa instruction Tanzania. Waliokuwa nje ya nchi ni mimi, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Wenje. Ndio tulikuwa tumekina Mheshimiwa Mbowe. Umetoa instruction kwamba hawa mikia ikatwe. Ninamjua Mungu ninayemwamini Mheshimiwa Rais. Kama arrogance yangu ni kwa sababu ya utukufu wangu na sifa zangu, Mungu ataruhusu adhabu kwangu. Lakini kama nachokipigania ndicho nachokiamini, ya kwamba mtu akiumizwa mbele ya macho yangu najisikia vibaya, ni urithi ambao vile vile nitaachia watoto wangu. Mwisho Mheshimiwa Rais, na huu ni ushauri na utanikumbuka neno hili, katibu wako wa rais Waziri Rajabu Waziri ama Waziri Rajabu, nilikuwa naye Bunge la Katiba. Naomba ni sisi katibu wako, your private secretary Waziri Rajabu, akiendelea kuwa katibu wako atakusababishia majanga na hasara kubwa sana katika utawala wako. Mungu akubariki sana.